Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqail iqra'u alqur'ana wabku fa in lam tabku fatabaku wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Islam, tunayo kila sababu kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuafikisha ndani ya muda huu kuwepo mahali kama hapa ambapo rehma za Mungu zinashuka na kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasomwa, na tukitarajia pia tutakuwa tumerehemiwa. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni miongoni mwa watu wenye kurehemiwa kwa sababu ya kukisikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu au hata kukisoma. Lakini pia tunayo sababu nyingine ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi ndani ya muda huu kuwepo kwenye kikao hiki ambacho hatutokijutia siku ya Kiyama na ambacho kitatushuhudia kwa mengi ya kheri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aijalie ardhi hii na zile nyingine ambazo tunazikaa kwa kufanya kheri ziwe ni shahidi mzuri siku ile ambayo ardhi itakapopewa ruhusa itoe habari zake. Watukufu wa Islam, mimi nimesimama kwa ajili ya kusema machache tu ili tutoe fursa wale ambao walikuwa kwa muda huu kama hawana nafasi wamalizie nafasi zao. Kwa hiyo ninawaombeni munisikilize kwa umakini ndani ya muda mchache sana kwa kuyasema haya yafuatayo ambayo tunakusudia kwamba ni nasaha kwa sote, kwangu mimi na kwenu nyinyi wasemewaji. Na tufahamu ndugu zanguni katika imani, sina hamu ya kusema kwamba labda nimesimama hapa nina hamu sana ya kusema, lakini nimesimama kwa sababu imenilazimu kusema. Ndugu zanguni katika imani, walillahi alhamdu, tokea tulipokaa kwenye majlisi haya tunafaidika wengine kwa kuisoma Qur'ani, wakiwa wanaleta faida kwetu kwa kuisikiliza Qur'ani. Ni kheri juu ya kheri, kwa sababu mtu anapoisoma Qur'ani kwa kila ile harfu moja huwa analipwa thawabu 10, kwa maana mema 10. Lakini na yule mwenye kuisikiliza ile Qur'ani inaposomwa, na yeye kwa kila aya siku ya Kiyama itakwenda kuwa kwake ni nuru. Kwa hiyo tutaona ndugu zanguni katika imani, sote tumekuwepo kwenye matumaini, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ayathibitishe matumaini haya yazae matunda mema. Ndugu zanguni katika imani, Allahu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, kitabun anzalnahu ilaika, hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe, liyadabbaru ayati, ili kitabun anzalnahu ilaika, hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha juu yako wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mubarakun, ambacho kimebarikiwa kina baraka, liyadabbaru ayatihi, ili watu wazingatie aya zake, waliyatadhakkara ulul albabi, na wapate kukumbuka yale mafunzo yaliyomo ndani yake, maamrisho, makatazo pia wale wenye akili. Ndugu zanguni katika imani, nakusudia kusema kwamba hakuna sauti iliyokuwa ni nzuri dunia hii kuliko sauti inayojitokeza kwa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na yote hayo, tunatakiwa tujimiliki kidogo, bali tujimiliki sana, ili tutofautishe makazi haya tuliyokuwa nayo na makazi mengine ambayo hayafanani na makazi haya. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na msomaji mmoja mzuri sana mashuhuri kwa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, na sahaba huyu anaitwa Aba Musa al-Ash'ari. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiathirika sana kabisa sahaba wake huyu anapokisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, mpaka siku moja akamsifu na akamwambia, Aba Musa, sikiliza, laqad utita mizmara, wewe hata hujapewa sauti bali umepewa zumari. Min mazamira ali Daud, miongoni mwa sauti nzuri za zumari walizokuwa wanazo watu wa Nabii Daudu alayhi salam. Kwa hiyo na sisi tunawapongeza na tunawaombea dua za kheri wasomaji wetu wote waliosoma hapa na wale watakaosoma, Mungu awape ikhlas, kwa sababu na wao kwa leo hii wamepewa zumari mithili ya zumari zile walizopewa watu wa Daud, kufananishwa Aba Musa al-Ash'ari kwa sauti nzuri aliyokuwa nayo, kiasi ambacho mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionekana anapunguza mwendo pasina kujitambua, amesimama mahali ambapo hana sio pazuri kusimama kwa sababu pengine ni juani, lakini alikuwa ameathirika sana sana na sauti ya Aba Musa al-Ash'ari. Mungu atupe sauti kama hizo. Sasa ndugu zanguni katika imani, sauti nzuri ni neema. Mnaonaje yule kijana aliyeondoka hapa angeliingia kwenye kundi la mananda au tarab? Mnaonaje? Hebu tusemeni Waislamu, ingelikuwa ni hatari. Kwa hiyo tunaombeana dua za kheri kwamba neema ya sauti hizi tulizopewa tuzitumie kwa kusoma Qur'ani, na tunawaasa wale vijana wote ambao wameona ni bora kujiunga kwenye makundi ya minanda na wakakiweka nyuma kitabu cha Mwenyezi Mungu, ambao wanakifilisi kitabu hiki kisisomwe na watu waelekee kusikiliza mananda au nyimbo nyingine ikiwemo music ile tunayoitambua. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lallahu ashaddu adhanan, Mwenyezi Mungu husikiliza zaidi, ila rajuli alhasani sauti, kunako mtu mwenye sauti nzuri, yataghanna bil Qur'ani yajharu bihi, anaghani kwa Qur'ani lakini anajihirisha na wenzake wanapata faida. Si tumejisikia raha jamani? Wale ambao ni wepesi hawakujimiliki, zilikuwa sauti zinawatoka, lakini ndo tunakumbushana kwamba tujimiliki, kwa sababu ukizoea hivi yawezekana kuna siku utakuja kufanya ndani ya swala, au mnasemaje? Ehe, ukizoea kufanya hivi kwamba hujimiliki, kuna siku atakuja kuswalisha imamu mzuri, uje ujikutie na wewe yanakutoka ambayo si mahali pake kutoka vitu kama vile au maneno kama yale. Kwa hiyo tufurahi kuwasikiliza wasomaji wetu, kwa sababu Mungu mwenyewe anafurahi. Kwa nini sisi tusifurahi? Sallu ala nabii.
Na sisi tufurahi. Lakini tujue ndugu zanguni katika imani, innal Qur'ana nazala bihuznin, hakika hii Qur'ani imeshuka kwa hali ya huzuni. Idha qara'atumuhu fabku, mnapoisoma lieni. Fa illam tabku, na kama hamtoweza kulia, fatabaku, jilizeni. Tumefahamiana ndugu zanguni? Innal Qur'ana nazala bihuznin, hakika Qur'ani imeteremshwa kwa huzuni. Fa idha qara'tumuhu fabku, mnapoisoma Qur'ani sikilizeni, waingie ndani ya akili hasa mpaka mulie. Lakini kama hilo litakuwa ni zito, basi fa illam tabku, kama hamtolia kwa kuisoma ile Qur'ani au inaposomwa, fatabaku, jilizeni. Kwa hiyo watakuja wasomaji wawili watatu, kwa sababu tunatoa hii fursa, kwa sababu katika siku nilizofurahi na leo moja ndio sallu ala nabi, kwa sababu mimi ni mshabiki wa kuisikiliza Qur'ani. Tumefahamiana eh? Nikiamini nitarehemiwa, lakini pia nikiamini ninafanya jambo la kheri. Sasa ndugu zanguni katika imani, tujitahidi tunaposoma Qur'ani tuwe na khushu'i, kwa sababu shaitani kwa kila tendo jema anakuwa yupo karibu. Hapa nilipo hapa yupo karibu, lengo lake niondoke kwenye ikhlasi au niseme silo afanikiwe. Kwa hiyo tujitahidi sana unyenyekevu, ikhlasi, mavazi pia, kwa sababu tunakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kama tulivyoona, hakuja mtu hapa kusoma Qur'ani kavaa bukta na singlendi, bali wote wamekuja wakiwa wazuri. Mungu awazidishie uzuri wa dunia na wa akhera. Lakini ndugu zanguni katika imani, kwa kumalizia, leo tunasema madogo. Nimesema sina hamu ya kusema, hii ni mara ya tano kama sio ya sita, lakini nimesimama kusema kwa sababu imelazim niseme. Sasa ndugu zanguni katika imani, dhahiri ya lililotukusanya hapa ni mahabbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni asili moja katika asili ya imani, huonyesha mtu ana imani. Lakini kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika yake hasa ni kwenda sambamba naye kwa yale aliyoyaamrisha, tunatakikana tuwe ni watekelezaji, na kwa yale aliyotukataza tunatakikana tujikataze, tujiase, tusiyafanye. Hapo itakuwa sisi ndiyo tumempenda Mtume, na tukimpenda Mtume tumempenda Mungu mwenyewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema Muhammad, waambie hawa Waislamu, ikiwa kweli munampenda Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi, kwa sababu mimi ndiye kipenzi cha Mungu niliyetumwa niwaongozeni mwelekee kwa huyo Mungu. Yuhibbukumullah, Mungu atawapendeni. Kwa hiyo yatathibiti kwetu sisi mapenzi kikauli na kimatendo kwamba sisi ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu yale aliyotuamrisha tuko mbele kuyafanya na yale aliyotukataza vile vile tuko mbele kujikataza. Lakini kinyume cha hivyo tutakuwa ni maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tukisema hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa na marafiki au hakuwa na watu wanaompenda halafu wakawa hawaswali, hakuwa na marafiki wanaompenda na kumsifu halafu wakawa ni wazinifu, ima ni walevi, wezi, wakawa ni wachawi, wakawa ni washirikina na kadhalika. Bali kila aliyesema kwamba ya Rasulullah inni uhibbuk, mimi ninakupenda, alikuwa yuko karibu sana na kuyatekeleza yale aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zanguni katika imani, tunaposema sisi tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, tusiishie kuimba tu, bali Tuseme kwa maneno, lakini kwa vitendo iwe ni zaidi, kwa sababu Allahu Subhanahu wa Ta'ala amelaumu sana kuwalaumu wale waliokuwa wanasema wao ni waumini, lakini hauonekani uumini wao, mpaka akasema lima takuluna ma la tafalun, enyi ambao mlioamini, kwa nini mnathubutu kusema yale ambayo hamyafanyi? Sasa na sisi kwa nini baadhi yetu tunathubutu kusema ni Waislamu wapenzi wa Mtume? Dalili zinaonyesha, lakini mbona tunasema tu ambayo hatuyafanyi? Kabura maqtan inda Allahi, ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, antakulu ma la tafalun, kuthubutu kusema mtu ya lile ambalo au yale ambayo hayafanyi. Unasema we unampenda Mtume na unaweza ukacheza na uko tayari kuhasimu kwa yule atakayesema jambo lako halifai, lakini kwa nini ikisomwa adhana hutofautiki baina yako na sheitani? Bali sheitani kawa na mfano mzuri, we umekuwa na mfano mbaya zaidi, kwa sababu yeye kenda mbio asiisikia dhana, wewe jeuri kuliko yeye, umekaa kitako ukionyesha wewe ni mkubwa zaidi kuliko Mungu ambaye unatolewa ulingano kwamba Allahu akbaru, Allahu akbar. Kwa hiyo nawakumbusheni ndugu zanguni katika imani, kupitia makazi haya tuswalini, tuswalini. Hakuna upenzi wa kuhalifu kwamba wewe pengine unamwambia mke wako nyumbani ninakupenda, lakini vitendo vyote vinaonyesha humpendi. Ana akili na itakuwa wewe ni muongo. Kwa hiyo tusiwe waongo, tuwe ni wakweli, na isifikirie wakati tukasema kutenda hatutendi, itakuwa Mungu atatuchukia zaidi kwa sababu ya kusema yale ambayo hatuyafanyi. Kwa sababu sisi tunajinasibu kuwa ni miongoni mwa umma huu, Mungu ajalie iwe hivyo. Lakini Mtume aliulizwa, ya Rasulallah, umma wako utakwenda kuujuaje? Akasema kwamba yudauna ummati, utaitwa umma wangu yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, ghurran, unang'ara sehemu za uso, muhajjalin, unang'ara sehemu za mikono na sehemu za miguu, min athari ludhui, kwa athari ya udhu waliokuwa wakiingiza ulimwenguni. Kwa maana ya kwamba ikiwa huswali huna sababu ya kuingiza udhu, na ikiwa huswali hata upate hadathi ina mushkeli kuondoka, kwa sababu mtu anayepata hadathi kubwa huiondosha hiyo kwa ajili ya kuwa msafi. Ukifika wakati wa ibada husika, yani swala, aswali. Sasa wewe kama huswali, tuambie, unapokoga hadathi unakoga kwa lengo gani? Unapoondosha hadathi ya janaba, ya haidhi, ya nifasi, unakuwa una nia gani? Huenda ikawa wewe janaba lako ni la kudumu kwa sababu ya kutokuswali, na huenda mwingine ikawa haidhi yake ni ya kudumu kwa sababu ya kutokuswali, kwamba yeye anatembea na hadathi muda wote, na hili silo linalotarajiwa wala kutakiwa kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo watukufu Waislamu, kama nilivyoahidi kulingana na muda, sisemi kwa sababu ya kuwa nina hamu ya kusema, imenilazim niseme, na hizi ndizo nasaha zangu, nikimshuhudiza Mungu nimefikilisha kwenu. Kwa hiyo mimi na nyinyi wajibu wetu ni kuyatekeleza haya kwa kuyafanyia kazi na kuyafanyia haki, ili kiwanja hiki siku ya Kiyama kituombee dua mbele ya Mola wetu, wala kisije kwenda kutusimanga na kutuombea dua mbaya kwamba Mungu atuangamize kwa sababu tumeambiwa na hatukusikia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.